Nichukue kuwakaribisha wageni wote pamoja na wananchi kwenye halmashauri ya wilaya ya Monduli mpya nzuri inayomeremeta. Kwa hiyo sisi kama baraza la madiwani tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais leo kwa kutukabidhi jengo zuri hili, kwa kutuletea fedha na jengo limekamilika, pamoja kuna mambo madogo madogo lakini limekamilika na sasa tuko kwenye jengo hili lipya. Mimi nitamke tu kwamba kikao nimefungua ili nisiwe mzungumzaji sana, ili tuweze kustiki kwenye agenda hizo tulizonazo mbele yetu. Kikao nimekifungua. Mkurugenzi,
Mwenyekiti, ukurasa unaofuata kuhusu hali ya upatikanaji wa chakula cha wanafunzi mashuleni. Kamati ilipokea baadhi ya shule ambao wanafunzi hawapati chakula mashuleni, ikiwepo shule ya Kilimatinde, Kipo, Ngaruka chini na kuelekeza waheshimiwa madiwani wahamasishe wazazi juu ya umuhimu wa chakula cha mchana shuleni na namna ya kupata chakula cha mchana shuleni kwa kupitia kamati za shule hizo.
Ukitaka performance iwe nzuri, pawepo na chakula shuleni. Pasipo kuwepo na chakula shuleni, lazima performance ishuke. Kwa hivyo nishauri tu kwamba hili limeletwa kwetu kama waheshimiwa madiwani, na sisi tulifanyie kazi kwenye maeneo yetu na kwenye kamati zetu za ODC kuhakikisha tumeweka mikakati iliyo sahihi ya kuweza kuleta mafanikio na wale watoto wetu waweze kupata chakula. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sekondari ya Migungani ujenzi wake umeanza 2021. Na wewe Mheshimiwa Mwenyekiti ulisimamia kuunda kamati na uliahidi wewe ni mlezi wa shule ya sekondari Migungani wakati unaona kamati 2021, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini mpaka leo sekondari hii haijakamilika, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini vile vile kwenye kikao cha kamati tuliomba waje na mkakati namna gani wa kumaliza hii shule ya sekondari Migungani. Sasa nilichokiona Mheshimiwa Mwenyekiti hapa ni maelezo mafupi tu, lakini hayana mkakati gani tunafanya ili shule hii iweze kuanza.
Kweli mimi ni mlezi kama unavyosema. Nikiangalia bajeti ya halmashauri ya wilaya Monduli, hata mimi mwenyewe saa nyingine najionea huruma. Lakini naomba nikuahidi kwamba nimeichukua. Na nikikuahidi kwamba nimeichukua, itarudi huko huko. Na ikifika kamati ya fedha zitarudi huko huko.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha taarifa ya utekelezaji kazi katika robo ya kwanza kuanzia Julai Oktoba mwaka 2023/24. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa kabrasha hili wajumbe walikuwa nalo, naomba kuwasilisha.
Swali langu kwa meneja wa RUWASA, nilikuwa nataka kujua kuna mradi wa maji kutoka jiji la Arusha wa bilioni 16 kutoka Arusha kwenda Mti Moja Nanja, inaonyesha kwamba ilikuwa isainiwe tarehe 6 mwezi wa 11 2023. Sasa nataka nikuulize kwa sababu ni mradi ambaye wananchi wetu wanafuatilia kwa karibu sana. Na sawa, sasa hivi tuna maji kidogo, tuna neema ya mvua, lakini maeneo yetu yana shida ya maji. Tunaomba utujibu kwa ufasaha, mradi huu je, umekwisha sainiwa na lini utekelezaji wake unaanza rasmi ili wananchi wetu waanze kuona utekelezaji wake? Asante sana.
Utaratibu wa manunuzi ulishakamilika na mkataba wake ulikuwa usainiwe tarehe 6 mwezi huu, lakini Mheshimiwa Waziri akatoa maelekezo mradi huu baada ya bunge kukamilika kwa muda huu mfupi, mkataba huu utakuja kusainiwa Monduli hapa katika kijiji cha Nanja kusudi na wanamonduli wapate fursa ya kuweza kuhudhuria seremoni hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Tuko miaka 61 ya uhuru, hatujawahi kuona maji ya bomba, lakini mwenyekiti anadiriki kusema kwamba mnaongelea nini kuhusu maji na kati mnapata mvua. Mvua yenyewe tunaopata, hayo maji tunaweka wapi ili hali hata mabwawa hatuna? Kwa hiyo naomba hii idara ya inayohusika na maji, hebu tujaribu kuangalia ni hali gani ambayo wamama wanapitia, ni manyanyaso gani ambayo tunapitia bila maji, ni namna gani ya kufanya bajeti za ziada ili kurescue situation tunayopitia sasa hivi. Kata kama Nala na mimi imekuwa kama.
Kwanza nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali, dakika moja inanitosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, Pale Mto wa Mbu tuna tatizo kubwa la soko. Soko ni chakavu na baadhi ya wamama wanauza mboga mboga na matunda wameanza kutoka kwenye soko lile na kutoka barabara ya lami, barabara kubwa ambayo ni hatari sana kwa maisha ya wamama wale na watoto wao. Sasa na kwa kuwa soko lile ni soko la muda mrefu, ni soko la wamama wa mboga mboga na matunda pamoja na mazao mengine kama ndizi na maeneo mengine. Sasa swali, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lini halmashauri yetu ya wilaya ya Monduli itatenga fedha kwa ajili ya ukarabati wa soko hilo? Na B, ni lini sasa Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na timu nzima ya halmashauri itaweza kufika kwenye soko hilo kuona hili tunalolisema? Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi.
Na naamini mkurugenzi wangu mtendaji ambaye ndio katibu wetu ameshaandikia barua watendaji wa kata wote kwamba yale mambo ambayo ni ya msingi wayalete mapema, ili yatakapofika mapema basi tutakapojadili bajeti ya 24 25 basi na sisi tuweze kuaccommodate ukarabati wa hilo soko. Kwa hiyo naomba tu nikuahidi kwamba itakapoletwa na nyie mtajadili kwenye ODC, mkishajadili kwenye ODC mtaileta na halmashauri itakuwa tayari kwenye mpango wake wa 24 25 kuiweka kwenye mpango. Nashukuru sana Mheshimiwa Diwani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama inavyofahamika kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imeelekeza nguvu nyingi ya kifedha katika kilimo cha umwagiliaji, na kama inavyofahamika pia kuwa kata ya Selela ina skimu 4 za umwagiliaji zilizosajiliwa, na skimu hizo hazifanyi vizuri kulingana na miundombinu hafifu. Je, nini mkakati wa halmashauri juu ya kuiwezesha skimu hizi kufanya vizuri, ikiwa ni pamoja na kujenga mabwawa, kuchimba maji ili kuongeza kipato cha mwanaselela na mwanamonduli kwa ujumla na kuongeza mapato ya halmashauri? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ni kweli skimu ile ya umwagiliaji kule Selela ni skimu ambayo ni ya muda mrefu na imeharibika. Kwa hiyo mimi ni kuahidi kama kiti kwamba tutaifanyia kazi na baada ya muda kabla baraza hili litakalofuata la kota ya pili tutakuwa na majibu ambayo yatakuwa salama. Lakini vile vile na sisi kama halmashauri tutamkumbusha Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Bashe kwamba kuna ahadi alitupa kwa ajili ya skimu ya umwagiliaji. Ni lini sasa serikali itakwenda kutekeleza ili kuwaondolea wananchi hao kero iliyoko mbele yetu. Mheshimiwa, nakushukuru.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mnakumbuka tu ni hivi majuzi iliibuka taharuki ndani ya wilaya hii kuhusu ugonjwa wa kipindupindu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatamani kujua, kwa sababu tangazo lile lilitoka ofisi ya mkurugenzi, tunatamani kujua hali iliyopo kwa sasa na maambukizi yaliyopo kwa sasa. Je, wagonjwa wale tayari wameshaondolewa au hali gani iliyopo kwa sasa ya kiafya kwa ajili ya kuwatahadharisha wananchi?
Swala la kipindupindu, kwa mujibu wa takwimu zetu hususan ofisi yetu ya halmashauri ya wilaya ya Monduli, hatuna takwimu yoyote ya kwamba tuna ugonjwa wote wa kipindupindu kwenye wilaya, kwa sababu ingekuwepo tayari ofisi ya mkurugenzi ambayo kimsingi tunafanya naye kazi karibu ingekuwa imenipa maelezo kwamba tuna tatizo hilo, kwa sababu mkurugenzi na halmashauri na mwenyekiti wa halmashauri, yani maeneo hayo yote tunafanya kwa pamoja. Kwa hiyo ofisi ya DMO ingeleta ambayo ni afya, ingeleta kwa mkurugenzi na baadaye mkurugenzi. Kwa hiyo sina rekodi yoyote ya jambo hilo.